Inaonekana TFF leo inasemekana unafuatilia baadhi ya stahiki zako ambazo unawadai Singida. Maendeleo ya kesi yakoje?
Maendeleo ya kesi ya Koja iko mzuri, iko mzuri, tuko hapa na kiongozi, tunaendeleaje kufuatilia kesi hapo.
Kwa namna ambavyo mmekaa na uongozi wako pamoja na kamati, kuna mwanga ambao unauona kwenye kupata kile ambacho unakidai?
Ndiyo, hapa tuko na TFF, tuko hapa na TFF. TFF iko na dili ya kusaidia wachezaji na kiongozi na timu zote. Weko na matatizo, tunakimbia hapa na TFF. Mimi nazungumza na kiongozi, naona kesi yangu naendelea vizuri, napata kitu nataka.
Shida ya kesi ni nini? Nini ambacho na kidai Fountain Gate?
Bon, shida ya kesi ipo nini? Shida ya kesi iko senifi yangu na mshahara yangu mpaka nalicheza muda zote anacheza, shida iko ngumu sana. Mimi nalia Singida Fountain Gate analipia wachezaji zote mshahara na mibaki peke yangu, ambayo nachukua mshahara. Nalipigia ba kiongozi, nalipigia CEO na bosi yangu, namuuliza shida iko nini? Niko na familia sasa, na familia wachezaji zote ya timu nachukua mshahara, nabaki peke yangu hamna mshahara, na mpaka hivyo mwezi 6 zote sasa nakula nini? Ndio shida iko hivyo. Mimi nacheza, anasema vumilia, naendeleaje kucheza, vumilia, naendeleaje? Tunafika paka hivyo hamna mshahara.
Umekuja TFF, pengine unayemdai bosi wako anafahamu hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na kesi yako ya kudai mshahara, bosi anasema nini?
Nasema bosi amekataa, yeye mwenyewe ajibu message zangu, hata sio mwenyewe ajibu message zangu. Kiongozi zote ya timu hamna mtu ana habari, hata angalia hata message zangu, Kazadi anatuma hivyo hivyo, hamna. Matatizo kidogo, tatizo kabisa.
Asante sana.
Sawa, shukrani sana.
Ni 50-50.
Sasa sio kweli, kwa nini mmekubali kumlipa?
No, tunakubali kwa sababu si mchezaji wetu. Wewe mwenyewe angalia performance kabla hujaanza kuniuliza haya maswali yote. Angalia performance yake.
Shida ni nini mpaka huwa inafika hatua hii, takriban miezi 6 mpaka mchezaji anakuja kutoa malalamiko yake?
Shida sio kwamba labda ni sana sana ni club, lakini ukienda in depth kuna mambo mengi sana mpaka tumefikia hapa. Ni mengi sana, mengine hata siwezi kusema kwa sababu hamna haja tena.
Na amesema kwamba wachezaji wote walikuwa wanalipwa kasoro tu yeye. Ni kwa nini yeye na sio wachezaji wengine?
No, kuna barua zimeandikwa kwake kwa sababu kuna mambo mengi sana, ndio maana nasema ni mengi mno. Kuna discipline wise, kuna vitu vingi sana viko involved. Kwa sio kitu kimoja tu. Kuna vitu vingi sana. Yes.
Ikitokea tayari mmeshamaliza kile ambacho anakidai, mtamuona Kazadi akiendelea Singida ama mtampa mkono kwa heri?
No, tunataka kumpa mkono wa heri. Yes.
Na hiyo ni moja sababu ambayo ilipelekea kuto kupokea simu zake, maana amesema amekuwa akiwapigia sana simu bila kupata mrejesho wowote.
Hiyo sio kweli bwana. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Tumemnukuu yeye.
Umemnukuu lakini sio kweli. Yes.
Sawa.
Asante sana.
Shukrani.
Sawa.
Asante madam.
Sawa.